Sina kakampani kokote mji huu mgeni. Inatakiwa siku moja moja unanitembelea hapa bwana, tunatembezana kwenye vijiwe vya kahawa humo na mimi napata kakampani kale. Sasa hapa unaondoka sina hata namba ka simu. Tugawane hata mawasiliano.
Usijali, siku nyingine utapata, usijali.
Sasa siku nyingine vipi? Sawa, basi tufanye siku nyingine. Si ushapajua hapa wewe unapajua mwenyeji? Wakiniuliza ndani huko niseme nimeletwa na nani?
Waambie Anko Jani.
Umesema?
Anko Jani. Wataelewa, ni rafiki yao wa miaka mingi. Sina noma nao.
Haya haya.
Na wewe pia nawe utakuwa rafiki yangu kipenzi.
Mimi naitwa Mutanga.
Mutanga. Aha, sasa wewe mtu wa Tanga au Mutanga wa vipi?
Mutanga ni mzaliwa wa kule Tanga.
Aha. Basi bana, hakuna shida bana. Mimi pia nimekupenda wewe mcheshi bana.
Haya. Kadamu kameendana kadamu.
Kadamu kameendana bana.
Haya, anko nani?
Anko Jani.
Haya.
Yaani ikiwa inakushangaza sana inakutoka kichwani, chukua ile anko alafu kumbuka neno jani. Kwa hiyo Anko Jani.
Ya, sawa.
Haya. Utanichoka.
Wadi. Wenyewe. Wenyewe.
Karibu, karibu.
Haya. Nani?
Oha! Ha! Usiye iwe.
Oga.
Wasa kumosi.
Iye.
Kweli ngapi ushi?
Ni safi tu bwana. Vipi?
Usasemia. Musi usajimba iwe nane. Arome neneva.
Ai, sikuzacha.
Kusacha musi mia matunde tunde tu. Unajua nilisikia sauti yako hapo nje. Nikajua chuma hicho kimefika.
Bwana chuma kimekuja mapema tu.
Lakini oh, huyu bosi wangu ndiye umekuja naye au umekuja mwenyewe hapa?
Kwani akapo?
Kwa sababu katoka hapa ujue, akasema kabisa kwamba anakufuata wewe huku. Sasa wewe mwenyewe unajua nimepata na bumbuani kukuona hapa.
Mimi niliongea nako kwenye simu. Alafu akaja jamaa fulani hivi nikajua kamtuma.
Ah.
Mcheshi hivi yani jamaa akaniona pale nimesimama simama akanifuata.
Ndo.
Bwana hao unawataka wenyewe? Nikamwambia mimi napajua walipo, twende nikupeleke. Mcheshi. Yaani mtu kachangamuka hivi.
Ah. Kwa hiyo amekutoa kule kwenye ile nyumba akakuleta mpaka hapa.
Hadi hapo kwenye kageti hapo.
Ah. Okay. Huyo jamaa sasa, samahani lakini nina vimaswali.
Wewe usijali.
Huyo jamaa una uwezo ukaniambia labda anafanana fanaje au yupoje? Au hata jina lake labda kama amekutajia kajina.
Ye munene hivi. Aliniambia kanaitwa nani? Umeona sasa mali bila daftari zinapotea bila kahabari.
Ah,
Anasema anaitwa nani? Anasema anaitwa Anko Jani.
Hi. Nani?
Anko Jani.
Ah.
Mbona umestuka?
Hamna, lazima asishtuke, wala hajakwambia kitu chochote kile.
Kwa kweli yeye kamenileta tu hapa, ila kaniambia bwana tutaonana mara kwa mara. Kwa hiyo katakuwa kanakuja hapa kwa sababu nimemuomba kampani.
Ah. Sasa sijui nikwambie, sijui nikuache, lakini Mungu nibariki mimi hii chupa yangu isipoze. Bosi kaniambia nisimwambie chochote.
Kachupa gani? Maana unateta.
Hamna kitu chochote sasa. Hili begi lako kwanza nikupokee hapo, nikukaribishe ndani kwanza.
Hai. Kwa hiyo kametoka hapa.
Karibu. Vipi kule chakula? Unajua kule na rafiki yangu moja hata Liziwani Rashidu.
Alikuwa ni kitu kale. Kale hapo sasa hivi kabuti kadagaa kale.
Aliacha kuendesha ile bodaboda yake.
Kaboda boda kameacha.
Bwana wewe makini na hizi ngazi bwana.
Haya asante.
Unaweza kuona kama vile hatufiki juu lakini ndio tunafika hivyo, lakini kwa kuzunguluka.
Hadi unaingia kizunguzungu bwana. Mjini.
Wazungu sio watu wazuri.
Mjini raha bwana. Nafikiri hii. Mjini raha.
Kweli. Bwana wewe makini.
Haya.
Karibu bosi.
Kumbe. Yaani mtu huna haja kuuliza amepita nje nani? Unakaona.
Mjomba, karibu sana.
Kamjomba bwana. Haya mjomba, ndio nimeshafika hivi bwana.
Mjomba umefika, lakini Kwa jinsi ulivyonihadisia ulivyofika hapa.
Sasa nimekwambia kuna kajitu kamenileta, kalikuwa kajirani kenu sijui kale. Yaani kamenikuta na chuga chuga na chuga chuga ndo kakaniuliza, una katatizo gani? Nikamwambia nataka niingie humu kwao hapa na wajua. Ndo akanambia wamehama, lakini walikokwenda huko mimi napajua, ndo kakanileta hadi hapa kwenye kageti hapa.
Hapa.
Yaani mlangoni hapo sikuna kamulinzi kale kamusambaa kale. Ndo kamenileta.
Sasa ngoja kwanza nimpigie mume wangu, maana yeye alitoka hapa kukufuata wewe kule.
Niliongea nako kwenye kasimu. Sema tu tumepishana kanjia itakuwako.
Ngoja nipige simu kwanza. Mume wangu. Uko wapi? Hujamkuta?
Niko huku, mwambie niko huku.
Mume wangu mjomba hapa tunaye, kashafika hapa nyumbani.
Mwambie nipo hapa. Mimi mwenyeji wa muda mrefu tu hapa chafika.
Nakwambia yuko hapa nyumbani. Yaani swala la kusema hapa nyumbani kafikaje, si ukaingiaje? Naomba tu kwanza utoke huko, ukifika huku mimi nitakuhadisia kafikaje hapa nyumbani.
Kajirani ndo kalonileta, kajirani kenu.
Usichanganyikiwe, usichanganyikiwe. Wewe njoo tu.
Yaani kanachanganyikiwa mimi kuja hapa.
Kinachomchanganya mume wangu sio wewe kuja kututembelea. Kinachomchanganya mume wangu ni kwamba wewe umefika hapa hupajui na hajui umefikaje fikaje, wakati yeye amekwambia subiri anakufuata.
Sasa mimi nimekwambia nimeletwa na kajirani kenu kabonge kabonge kale. Sana changanyikiwa vipi jamani? Mimi kwanza siku hizi siri sana.
Basi sawa, ngoja mimi mjomba nikachukue maji nikuwekee bafuni ukaoge.
Maji ya nini ya kunywa?
Ya kuoga mjomba.
Kwa leo nimeshaoga. Wala hakuna kashida. Mimi sina kama kuu sana.
Lakini mjomba, toka ulivooga kijijini hutaki kuoga tena?
Si leo, yani kijijini nimeoga asubuhi nikapanda kagari ndo nikaja huku, lakini ni leo. Ni leo, umeona? Hapo kuoga labda hapo tuangalie jioni. Na jioni ile tutaangalia na kahali kahewa. Kama kahali kahewa kabaridi baridi kesho taoga, na kesho je kama kabaridi hata kesho kutwa, kwani kuoga lazima bwana. Mimi nakaaga hata wiki. Wenzako naogaga mara moja tena napana oga passport size ile. Pia pia miguu na huku kwenye kasura nikitokeza hivi nang'aa.
Nikuletee chakula.
Hapo kwenye chakula hapo.
Niweke.
Kwenye chakula hapo weka.
Sawa, ngoja nimwambie dada akuandalie.
Tena chakula niwekee bwana, niwekee. Sio unaweka kimjini mjini, weka. Weka ka chakula sawa eh? Sio unaweka kimjini mjini, mjini sileti mbili tu anakula babusa.
Ndiyo mjomba.
Kamjomba.
Unajua umenistua kidogo kwa sababu mimi nilikwambia kwamba nisubiri dakika 15. Nafika kule sioni mtu. Mara kidogo napokea simu kwamba mjomba ushafika hapa nyumbani. Umepajuaje wewe?
Mimi nimeongea hapa na kamukwe kwamba bwana mimi kuna kajamaa pale wakati nasimama simama pale kakanambiaje unawataka hao?
Ndio.
Nikamwambia mimi mjomba wao, akanileta mpaka kwenye kageti pale.
Unajua kwa nini nakuuliza maswali haya? Mimi wakati naondoka pale nyumbani, tuliondoka kimya kimya. Hatukumwaga jirani yoyote na hapa hakuna mtu mwingine yoyote anayepajua zaidi ya sisi tu wenyewe. Sasa wewe jirani gani ambaye amekuleta mpaka hapa? Ni nani huyo? Yukoje?
Yaani kapo kabonge kabonge hivi. Kacheshi sana njia nzima kalikuwa kanapiga story umeona.
Amekutajia jina?
Kasema anaitwa Anko Jani.
Amekuja.
Mbona umestuka?
Anapajua huyo.
Kanapajua.
Huyo anapajua. Huyo tunaye.
Bwana. Sasa mbona kila nikimtaja huyo Anko Jani mlinzi pale kasituka? Wewe umesituka, kakamukwe nako kalisituka kwa.
Mimi sijastuka. Yaani nastuka kama amepajuaje hapa, lakini nikagundua kwamba mwanae ndo ametuhamisha. Mwanae hapana, mwanae ana fuso.
Au kana matatizo kale. Maana kwa umbile lake hawezi kuwa kakibaka kale. Mwanao yule ana kapuso. Sasa mjomba pale kwa nini ulihama pale?
Pale nyumbani.
Pale mbona uliondoka sasa?
Mjomba ni kastori karefu kidogo. Lakini kubwa zaidi ni masuala tu ya uwekezaji.
Ka biashara.
Ile nyumba sasa nataka niifanye ni kama naniipangishe.
Unakapangisha. Kwa hiyo pale unabakisha kachumba, mimi nikae kule ni nasimamia pale.
Sasa pale nyumba nzima ishachukuliwa ile pale.
Pale umepangisha kote.
Nimepangisha kote pale.
Kwa hiyo mimi nitakaa huko.
Wewe utakaa hapa wala usio na shaka.
Sawa, sawa.
Okay. Sawa. Ujio wako mjomba?
Kaujio kangu haka mjomba bwana, nimekuja kujitafuta. Yani hapa nikaye mpaka nione kamwanga kanjia kamaisha kale pale. Hapo sasa na mimi hata nikirudi kijijini narudi na mali zangu.
Yaani katika mazingira gani? Bado sija kusoma anko.
Sasa unajua kijijini kwetu kule bwana mjomba, kama uelewi bwana, wewe hapa ushayapatia.
Najua.
Kama umeyapatia, muona mti hauwezi kukosa matawi, mi tawi.
Kwa hiyo mjomba anatafuta kazi.
Najitafuta kama nikipata kwa kazi, ka biashara, muona mwaka wowote, muda wowote. Kule tunajua ni nani shangazi yako yule alishaondoka.
Mliachana tena.
Nilisha.
Nilisikia mjomba ni mkorofi. Wewe mkorofi.
Hamna. Mapenzi ya kupimiana bwana kama kahawa. Unakaa yani ukishaoa hutakiwi kuomba tena. Yaani uoe alafu tena ukitaka unataka ukitaka tena uombe we ubembeleze. Mimi nikaona nikaache tu nitafute maisha.
Mjomba una haki zao hao. Okay, sawa. Basi sasa ukaoge mzani baadaye upewe chakula.
Kwani nanuka mjomba?
Hapana mjomba wangu.
Sasa mimi kuoga nimeshaoga toka kijijini huko leo.
Mjomba kama kawaida yako. Hujaacha.
Mjomba wewe unanijua unafanya makusudi tu.
Ngoja basi wakuletea hata juisi kidogo.
Haya, juisi sasa hiyo na kisukumiwo msindikizaji.
Mambo yako hujaacha.
Sijaacha.
Hey.
Sijaacha. Mjomba mtafutaji huyu.
Hivi mimi mjomba wako ananitafuta nini mimi? Ananitafuta nini mimi? Yaani tumetoka nyumbani kule, tumeacha nyumba yetu nzuri ambayo tumejenga kwa jasho letu. Tumekuja kupata hifadhi huku, lakini bado anatufuatafuata mpaka huku. Haya, kilichomtuma kielele chake kumleta mjomba wangu hapa ni nini? Yote haya mimi najua amemleta hapa kwa ajili tu aendelee na mazingaombwe yake. Shida yake mimi naumia sana. Mimi naumia sana. Naumia. Sifanyi shughuli zangu mimi sasa hivi nateseka tu, tunazurura zurura tu majumbani ya kule majumba ya watu. Tunazurura kule majumba ya watu bila sababu yoyote. Tumeacha nyumba yetu nzuri, tumeacha nyumba yetu ina kila kitu ndani. Tunakuja kuhifadhiwa hapa kama wakimbizi kwa sababu ya mjomba tu. Mjomba tumemkosea nini labda kwa mfano? Au niambie tu tumemkosea nini tangu alipokuja? Kikubwa kipi tumemkosea?
Mume wangu, anayeumia sio wewe tu, hata mimi pia naumia. Naumia kwa sababu mwenyewe nimeshtushwa tu mjomba nani alivyoniambia kwamba ameletwa hapa na Mkojani. Nimeshtuka, hata mimi pia naumia.
Sasa hebu fikiria hivi kwamba mjomba wangu Mtanga akijua hizi habari huko kijijini kila mtu atajua. Wewe watakuchukia. Kinachoona mimi kwamba wewe watakuchukia, lakini haya shida yote anafanya mjomba wako. Mbona sisi tuna wajomba pia? Yule pale utafurahi, ni mcheshi, utafurahia, ni mcheshi mwenyewe pale. Hana shida yoyote. Lakini sasa yani mtu ukikaa ukiangalia
Yaani mimi kinachoniumiza zaidi ni kwamba yule ni mjomba wangu, ni mzazi wangu aliyenilea toka utoto wangu. Sina maamuzi yoyote ya kumwamulia. Kuna muda damu mzito kuliko maji, nashindwa cha kufanya mume wangu. Ha! Mkojani.
Kilimo ni mbolea, mbolea bora kwa wakulima wote. Kwa wakulima wote sikia.
Mkojani, kwa nini umevaa kama mhamasishaji? Kulikoni bwana?
Hey, mimi ni mhamasishaji wa matumizi sahihi ya mbolea. Nimekuja kukuonyesha jinsi ya kupata mbolea ya ruzuku kutoka serikalini. Unaweza kupata mbolea kwa kujisajili katika mfumo ofisi ya kata ukiwa na kitambulisho chochote. Mfano kitambulisho cha mpiga kura, kitambulisho cha NIDA, leseni ya udereva au kitambulisho chochote ambacho kinatambulika na serikali. Hapo kazi imekwisha. Unapewa namba ya mkulima kwa ajili ya kwenda kununua mbolea kwa wakala wauzaji wa mbolea kwa ruzuku.
Inachukua muda gani kujisajili?
Sio muda mrefu, ni jambo la muda mfupi tu. Mara tu baada ya kujisajili unapata mbolea kwa muda mfupi na utaweza kuona mabadiliko katika shamba lako. Ngoja nikuonyeshe mfano. Hatua ya kwanza ni kutoa taarifa kama vile jina lako, mahali unapoishi, ukubwa wa shamba na aina ya mazao unayolima. Baada ya kujisajili, utapewa namba ya mkulima na kuanza kunufaika na mbolea ya ruzuku.
Hii inaonekana ni rahisi. Naweza kujaribu hii mara moja?
Kabisa. Unaweza kupata maelezo zaidi kwa kupiga TFRA bure 0733800200.
Asante sana Mkojani. Nitafanya hivyo leo na matumaini yangu kwamba mazao yangu yatakuwa bora.
Hongera Juma, usisahau kuwashirikisha wakulima wenzako juu ya fursa hii.
Nitafanya hivyo. Asante sana kwa msaada wako.
Haya bwana, mimi naendelea kutoa hamasa. Ungana nasi katika kampeni hii kuhamasisha wakulima kutumia mbolea kwa usahihi ili kuongeza mavuno. Kwa maoni na ushauri au swali kuhusu mbolea, piga simu bure, huduma kwa wateja, Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania, TFRA 0733800200 kwa msaada zaidi.
Kilimo ni mbolea, mbolea bora kwa wakulima wote. Kwa wakulima wote sikia,